Naam, wakati sahihi kabisa wa wewe kuweza kutazama Azam Sports 2 ndani ya kipyenga cha mwisho ili uweze kupata darasa, mwanafunzi mwenzangu, popote pale ambapo unatazama. Hiki ni kipyenga cha mwisho. Musa Kawambo niko hapa na jopo zima la wataalamu, yuko Osman Kazi, lakini leo pia tutakuwa na mwamuzi msaidizi mstaafu ambaye ni Mr. Manyama Bwire, tutakuwa naye hapa. Na kwa nukta hiyo sasa nikujuze, panel leo imekamilika. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Osman Kazi, line 1 atakuwa Manyama Bwire, mimi niite line 2 Musa Kawambo, utakuwa hujakosea sana. Karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Kazi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh, hali vipi?
Safi. Mr. Manyama Bwire, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Tukupa kibendera unaweza kukimbia na chaki?
Naomba nithibitishe mimi.
Hamna wasiwasi wote.
Naomba nithibitishe mimi hilo.
Ndio.
Yuko vizuri mpaka sasa hivi ya.
Yuko vizuri.
Mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Niko vizuri.
Wewe uko vizuri? Maana Mr. Manyama umri umeenda.
Mimi nimemsemea Manyama Bwire. Haya na yeye anisemee mimi. Mimi siwezi kunisemea.
Na yeye yuko vizuri Filipi bado?
Yuko vizuri kwa sababu nakumbuka, sikumbuki ni lini, lakini kati ya mechi ya Kiba team pamoja na
Samata, bwana Samata.
Samata. Alikuwa center referee wangu, mimi nilikuwa line 1.
Na
Ulikuwa line 1.
Na alikwenda vizuri na mimi nilikwenda vizuri.
Sasa.
kuthibitisha, muulize Joti kitu nilichomfanya pale siku ile.
Haya basi, hao ni wataalamu ambao sheria 17 hapa za soka zitaweza kuchambuliwa vizuri kabisa, na mimi kama line 2 acha niweze kufanya mambo yangu hapa ambayo yananiweka kwenye kiti hiki, na mimi kazi yangu kubwa ni kuweza kuleta matukio yaliweza kutokea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi pendwa, ligi bora. Msisimko umekuwa ni mkubwa sana mwaka 2018 2019. Mechi yetu ya kwanza ambayo ilikuwa na matukio ni mechi ambayo iliwakutanisha Alliance dhidi ya Biashara. Hii ni mechi ambayo ilipigwa pale katika jiji la Mwanza. Unaweza ukaita kanda ya Ziwa Dabi, utakuwa hujakosea sana. Alliance tunaanza nao kwenye tukio la kwanza, walidai kuna mchezaji wao aliangushwa ndani ya box na walistahili kupata mkwaju wa penalty. Kamera ya Kipyenga haijai kumwacha mtu salama. Ni kweli aliangushwa ndani ya box ama ni nje ya box? Manyama Bwire yuko hapa na Osman Kazi, kwa pamoja tunakwenda kuliangalia tukio hilo. Kazi, twende kwenye hilo tukio sasa la Alliance dhidi ya Biashara ambao kuna mtu anadai aliangushwa ndani ya box.
Kuangushwa hakika ameangushwa. Lakini sasa sehemu aliyoangushwa. Musa ashasema mi center referee.
Sawa sawa.
Zone hii hapa sio zone yangu mimi.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa, huku ni upande wa line 1 ambayo ni zone yako wewe.
Sawa sawa.
Hebu naomba nisaidie. Hii tukio. Okay, hapa hatuwezi tukaiona vizuri. Tutafute engo hii hapa nyingine. Ilikuwa ndani ya box hapa.
Hapana. Mchezaji mwenyewe kaanguka ndani ya box, lakini mimi mara nyingi huwa na sipendi kutumia box. Huwa napenda kutumia kile kinachotumika kwenye sheria namba 1, kwamba ndani ya penalty area.
Penalty area. Ndani ya.
Penalty area.
Foul ilifanyika kweli.
Na tunapozungumzia penalty area Bwire, tunazungumzia kitu gani? Unapozungumzia penalty area ni eneo gani?
Tunapozungumzia penalty area ni eneo lile ambalo lolote lile likitokezea ni inaashiria ni penalty kwa kosa la makosa linaloadhibiwa kwa sheria namba 12 kwa makosa yale ya direct free kick.
Linaloadhibiwa kwa direct free kick. Ndio. Sawa sawa. Direct free kick, Musa, tunapozungumzia direct free kick na indirect free kick. Direct free kick ni zile foul 10 ambazo zikitokea nje ya box, mpigaji akipiga moja kwa moja ikiingia goli inahesabika goli. Lakini indirect free kick ikitokea nje ya box, ikipigwa moja kwa moja ikiingia ndani ya nyavu bila kuguswa na mtu, bila kuguswa na mtu yoyote,
Kuguswa. Ndio.
inabadilika kwa inakuwa goal kick.
Na okay.
Sasa indirect free kick ikitokea, foul ya indirect free kick ikitokea hata ndani ya box inabaki kuwa indirect free kick, haibadiliki kuwa penalty.
Indirect.
Okay.
Lakini direct free kick ikibadilika ikaingia ndani ya box inabadilika kuwa penalty kick.
Na Manyama Bwire, hapo kwa ulivyosema kwamba wewe hupendi kutumia ndani ya box, naanza kukuelewa kwa sababu kama huyu mchezaji angekatwa kwenye mstari, kwa nini inakuwa ni penalty?
Sawa sawa. Kwenye
Yaani kwenye mstari, juu ya mstari huo.
ule mstari mweupe ni ile ni sehemu ya ndani ya penalty area.
Ndio. Na ndio maana unapenda kutumia Penalty area. Kwa sababu mtu mwingine anasubiria mpaka mtu aingie kwenye eneo la ndani.
Hapana.
Ndo aangushwe aseme hii ni penalty.
Ile alama nyeupe tunaiona Ile imo ndani ya penalty area.
ndio. Okay. Kazi hilo tukio tulitazame sasa hapo.
Kwa maana hiyo tukio hili hapa unaona kwamba
ameanguka yeye ndani.
Yeye kadondoka ndani ya penalty area.
ndani
But hakudondoshwa ndani ya penalty area. Alidondoshwa
nje.
Nje.
Ambayo inatakiwa iwe ni direct free kick.
Hapa. Yes, unaona
hapo palipokuwa na kiatu chake hapo. Hapo ndipo penye kuweka mpira hapo. Hapo hapo. Unaona?
Hapo.
Hapo.
Yani hapa hii kosa lilipotokea. Labda tuiweke vizuri. Kosa liko hapa. Umeona? Kosa lipo hapo.
Na akajitahidi kweli kudive. Unajua alichokuwa anafanya ni kucheat, anataka kumdanganya mwamuzi kwamba ameangushwa ndani.
Kidogo Musa, hilo hapa. Hebu angalia movement ya hii tukio lenyewe. Unaona? Yaani alikuwa anajitahidi kwenda pale kwenye mpira. Au sivyo? Alikuwa anajitahidi kwenda kwenye mpira. Na navyomfahamu striker ni anayetumia mguu wa kulia, lakini hapa aliutanguliza mpira kwa mguu wa kushoto. Kwa hiyo alikuwa na speed fulani ambayo kwa vyovyote hata alivyoguswa pale ni lazima angedondoka namna hiyo. Asingeweza kujizuia. Alafu always forward anatafuta benefit, au sivyo? Kwa hiyo hata alivyojiachia ilikuwa sawa kwake. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kwa ni direct free kick Nje ya penalty area.
nje ya penalty area.
Haya, tukio hilo limewekwa wazi kabisa na ni tukio ambalo linaonekana kwa mtu yoyote ambaye akiangalia kwa haraka haraka anajua kabisa mchezaji huyo alifanyiwa foul nje ya box ama nje ya penalty area kama alivyosema hapa Mr. Manyama Bwire. Tusipende kutumia ndani ya box kwa sababu ikikatwa pale kwenye mstari ule ni eneo lile, kwa tunatumia neno penalty area. Wakati Alliance nao waliweza kudai hiyo kwamba mchezaji wao aliangushwa ndani, lakini kwa upande wa Biashara nao vipi? Kulikuwa kuna madai ya penalty nao kama walivyodai wenzao Alliance. Tukio hili la Alliance, I mean la Biashara sasa, maana Alliance tumeona ilikuwa ni inatakiwa ni direct free kick. Vipi kuhusiana na Biashara?
Labda tu nani tujaribu kutizama makosa ya direct free kick. Mzee Bwire, tuna makosa 10 ya Ya direct free kick.
direct free kick.
Lakini katika haya makosa 10 yamekuwa categorized katika upande mbili.
Pande mbili.
Yeah, kuna makosa 7 ambayo hayo ni general body contact inapotokea, lakini kuna makosa matatu hayo yametenganishwa kabisa na swala zima la kutumia mkono, Ambayo moja ni handball, Ya pili pushing, Ya tatu holding.
Kutumia mkono. Ndio. Ndio. Holding.
Au sio?
Sawa sawa.
Kumshika,
kumzuia,
kumsukuma
kumhold,
na kushika mpira.
Kumshika mpira.
Isipokuwa kwa goalkeeper kwenye eneo lake la Kwenye eneo lake la penalty.
Eneo lake la kujidai. Lake la kujidai.
Au sivyo? Sasa naomba itizame hii hapa. Nani yuko kwenye position ya mpira hapo?
Mshambuliaji wa Mbao
Ambao yuko kwenye position ya mpira ni
Anayemiliki mpira hapo ni nani?
Hapo ni Mbao, kama ndio blue au ni Mbao.
Blue.
Blue.
Au sivyo? Blue ndio anayemiliki mpira.
Tunasema Mbao ni Biashara, I mean.
I mean Biashara.
Biashara.
Biashara? Okay.
Ni Biashara.
Oh, blue.
Yeah, rangi ya jezi imetuchanganya hapo.
Okay.
Mbao nao wanatumia blue.
Ni Alliance na Biashara, kwa hiyo ni Biashara hapo.
Okay. Sawa. Nani Biashara ndio anayemiliki mpira.
Anayemiliki mpira.
Dakika ya ngapi ya mchezo?
47 na
48.
48. 47.
Sawa, kwa sababu ishavuka na ile.
Okay, hivyo na sekunde 39.
Sawa. Kwa hiyo ni dakika ya 48 ya mchezo. Magoli yakiwa bila bila.
Bila bila.
Naomba tutizame position ya mwamuzi. Mwamuzi wetu huyu hapa. Mwamuzi wetu huyu hapa. Sawa.
Sawa sawa.
Tunaye mchezaji wa Mbao huyu hapa. Alafu tunao wachezaji wa
Alliance wawili.
Alliance.
Alliance.
Kuna huyu ambaye kama akashaanza kuteleza.
Hapo wako wawili na huyu huku mwingine yuko.
Tunaanza upya. Referee.
Mbao, I mean Biashara.
Ni Biashara.
Halafu sawa. Sasa anayemiliki mpira hapa
Ni Biashara.
Biashara. Okay?
Yes.
Ngoja tuiplay. Tunayo engo nzuri tu. Position ya mwamuzi tuliona hapa.
Kuna mguu unaonekana kwa jezi nyeupe unakwenda kukwatua jezi ya blue.
Musa, mimi kuna kitu zaidi ya mguu naona.
Mikono. Na ndo hatari sana. Maana bora mguu unaweza kusema anafuata mpira.
Ndio maana ni differentiate.
Yes.
Kuna makosa yanayoadhibiwa kwa kutumia mkono. Handball, holding, pushing. Kuna mpira kumzuia kwa kutumia mkono na kumsukuma mchezaji kwa kutumia mkono. Sawa. Hizi zimekuwa zimetenganishwa.
Zimetenganishwa.
Au sio?
Ndio.
Sasa kwenye hali kama hii, nani hapa mwenye benefit mwalimu?
Hapo ukitizama hapo yule aliyejifanya kama ndio amelala, yani ameinama hivi. Kuna kitu hapo.
Mkono huu hapo unaonekana.
Mkono alimholdi kwa chini. Ili ionekane kwamba yeye yule labda ndio kafanyiwa faulu kwa vile kainama hivi. Lakini hapo kuna ishara katika yale makosa matatu yale. Katumia mkono kwa kumholdi yule mchezaji wa Biashara. Unaona hapo.
Okay.
Lakini ule mguu wa mchezaji wa Alliance uligusa mpira au haukugusa mpira? Labda niseme kwa engo
Musa,
Unasikia, unaweza ukagusa mpira lakini hapo unaona?
angalia hapa hapa.
Hapo kwa vyovyote vile kishaanza kutumia mikono
kashaanza kutumia mikono.
Alishaanza kumzuia.
kumzuia yule mchezaji wa Biashara asiweze kwenda.
Sawa, nimeuliza unajua kwa nini kwa labda tunasema mkono haukuonekana.
Ndio.
Mwamuzi labda hakuona mikono.
Okay.
Na mpira, amini mguu wake uligusa mpira. Hakukuwa kuna rafu nyingine kwa kutumia mguu. Kwa engo ambayo alikuwa akasimama yeye.
Wakati yanapotokea matukio mawili kwa wakati mmoja, tunaanza kutizama tukio la awali lilikuwa lipi.
La awali lilikuwa katika style ipi?
La awali hapa ilikuwa ipi, Jabiri?
Ya awali hapa, ukiona ya awali ni kwanza alikuwa amebanwa na wachezaji hao
Wawili.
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 Sawa.
Sasa mchezaji mmoja akajifanya kama amejitoa kwenye kurupushani ile.
Okay.
Sasa kilichofuatia huyu ikaonekana kwamba labda yeye ndio amefanya nini, akatangulia kufanya nini, kuinama ili kusudi huyu asipate chance cha kwenda kuelekea golini ili
Ya kuwashambulia.
Picha yetu inatuonyesha sehemu mwamuzi alikuwa akasimama.
kuwashambulia.
Ipo.
Mwamuzi
Naomba nione, labda swali langu mtalielewa vizuri.
kwa mwamuzi kwa pale alipokuwa,
Ehe.
Unamwona hapo?
Sawa, twende mpaka kwenye tukio ambapo linatokea. Mwamuzi alikuwa anaona zaidi kwenye engo gani? Ewa.
Sawa.
Unadhani angechezewa rafu kwa mguu, kwa ule mguu, singekuwa rahisi yeye zaidi kuona? Kwa sababu mbele hapo kuna wachezaji wawili wa Alliance. Naomba wape namba wachezaji wawili wa Alliance ambao wanaonekana kabisa wanamziba.
Okay.
Tena wanamziba kabisa, hawezi kuona hilo tukio aliposimama.
Moja.
Au kimzumu hivyo hatutaweza kuona.
Sawa.
Mpe namba.
Nimenani hii. Okay, huyu hapa.
Wa kwanza huyo na wa pili.
Sawa.
Umeona hapo?
Na huyu wa pili.
Na kwa tukio ambapo limetokea mbele ya huyo mchezaji wa pili.
Sawa. Sasa Musa, hapo kosa ni nini?
Position.
Mwamuzi hajaona?
Yes. Haikuona yule mkono.
Ndio kosa.
Ile mikono ambayo mnasema inatumika.
Mwalimu, hapo kosa ni nini?
mimi ninachotaka nikwambie hapo, mwamuzi hapo kwa kiasi fulani kwa maelekezo ya Bwana Kawambwa
Yeah.
Ndio.
hapo, ukitizama hapo kwanza mwamuzi hapo ameshaanza kuzingwa na huyu hapa, alafu pale pana wachezaji wawili wa mbao.
Yes.
Okay.
Kwa hivyo kwa haraka haraka Mimi naweza nikasema kwamba mwamuzi angejitambua mapema, angetokana na katika eneo hili wapo ili awe kwenye good position.
Okay.
Ukimwangalia mwamuzi anaangalia kama kwenye lango zaidi la Alliance.
Alafu sasa mwamuzi sasa alikuwa anatazama huku kwamba hatua gani itakazochukuliwa, hakuweza kutizama pale palipokuwa na mpira.
Yes.
Ndio weakness za waamuzi wengi mara nyingi huwa zinatokezea hivyo,
Mzee Bwire, unajua kuna ule usemi ng'ata kwa kupuliza. Ng'ata
kwa kupuliza.
Unang'ata lakini pia
Mfumo wa panya huo.
au sio? Huko anang'ata huko anapuliza.
Manake ili kusudi usihisi maumivu yoyote.
Au sio? Kwenye kipenga cha mwisho bwana, sisi mambo hayo hatuna.
Sawa sawa.
Sisi tunasema tukio ambalo lipo.
Sawa sawa.
Tunajua waamuzi wanavyoandaliwa, kozi wanazopewa, semina wanazopewa, maelekezo wanayofundishwa na walimu wao, au sio?
No. Sawa sawa. Sawa sawa.
Haswa hawa waamuzi wa TPL. Sawa, wanaandaliwa kwenda kuchezesha ligi, ligi ambayo inatoa mwakilishi wa kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio, ndio.
Sawa. Sasa kwa kuzingatia hayo yote, je, tunataka kumtetea referee kwa hii kosa ya position yake?
Hatutaki kumtetea.
This is a wrong position, very wrong position.
Na hiyo ndo pointi yangu ya msingi kazi.
Hatutaki kumtetea.
Hakuna mtu alomtetea.
Hatutaki.
Kama umetolewa vizuri.
Ndio kitu ambacho nataka.
Yaani mimi ninachosema, nyie mmeonesha kabisa hapo kwamba mikono imetumika, sikatai. Lakini uamuzi hakuona ile mikono kutokana na positioning. Ndio hicho nilichokuwa nasema kwamba kuna wachezaji wawili wanaonekana kumscreen hapo.
Kwa nini hakuwa katika hiyo position? Alitakiwa, yani kwa uhakika kabisa, position nzuri ya huyu mwamuzi hapa ilitakiwa kuwa tuweke hapa, ilitakiwa awe hapa, just outside the. Kwa sababu gani?
Kwa nini asiwe huku?
Wakisha wapi?
Labda unipe elimu.
Huku, hapa,
Kwa nini asiwe namba 2 na kwa nini asiwe namba 3 hapa? Naomba
Hapa
hapa,
nje huku, nje kidogo. Kwenye namba 2, yani kwenye hiyo wanahitaji huo mstari ule.
hapa, nani?
nani
Penalty
Karibu na mchezaji wa mbao wa biashara.
penalty inaitwa
hapa,
Karibu na mchezaji wa biashara huyu huku mwenye blue.
huyu hapa,
Sasa nyuma, nyuma, nyuma.
hii ni penalty yake.
Yaani usiweke kwa ndani.
hapa,
Hapo.
Hapana.
Ndo nataka elimu sasa. Kwa nini asiwe namba, awe namba 1, asiwe namba 2?
msaidie,
Elimu kwa hapo ndugu yangu Kawambwa, kwa huku haruhusiwi kuja, kwa sababu akija huku msaidizi wake namba 1 huku atampa mgongo, ambavyo ni makosa kwa mwamuzi kumpa mgongo msaidizi wako yake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sana sana hapa mimi ningependelea kwa wanavyofundishwa kwamba move inapokuwa inakwenda, jitahidi kwa vyovyote inavyokuwa. Mle tuna njia zetu tunaitwa diagonal system.
Sawa sawa.
Yani upite katika njia zako za muamuzi wa mpira wakati.
Wakati.
Kwa maana angelazimisha sana awepo hapa alipowekwa namba 1 au afanye kama anaibia kule upande wa kushoto.
Ndio. Kule.
tuweke hapa
Yani awe kati ya wale wanaocheza
namba 1 au namba
Au namba 5.
mpira alafu na upande wa assistant wake.
5, ndio perfect position kwa ajili yake.
Kuna lipi litakalotokezea ambalo litamhusu?
Musa, ulisikia hapa nilichokisema?
Ili swali la maana mno. Swali la maana mno nimeuliza.
Hapa nilipoanza kutambulisha, nilimwambia Manyama Bwire kwamba tunakufanya tenesi wetu leo, au sivyo? Kwamba wewe utakuwa katikati, referee anakuweka wewe katikati na assistant wake. Ndio hichi nilichokuwa namaanisha.
Asanteni sana kwa hiyo elimu hapo ambayo mmenipa hapo, Manyama Bwire pamoja na Osman Kazi. Naamini hata wewe mtazamaji umenufaika. Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini asikae upande, kumbe mwamuzi wa kati hatakiwi kumpa mgongo mwamuzi msaidizi. Sawa, twende katika mechi nyingine. Hiyo tumeitazama kwa umakini hapo. Ilikuwa ni mechi kati ya Mbao dhidi ya Mwadui, na mchezo huu ulikuwa una tukio moja, ni tukio la offside, wimbo wa taifa, offside, offside, offside. Ni ngumu sana tuje na matukio kwenye kipenga cha mwisho alafu kusiwe kuna matukio ya offside. Ilikuwaje? Twende tukatazame kwa pamoja. Osman Kazi, ni mechi ambayo ilikuwa ina kasi sana ya Mbao dhidi ya Mwadui ambayo ilichezwa CCM Kirumba.
Yeah.
Kwa type ya wachezaji wa Mbao, Pastori, Saidi Hamisi Junior, unajua kabisa kwamba mbele kutakuwa kuna mikiki mikiki. Lakini twende kwenye hilo tukio sasa.
Hukosi.
Ilikuwa ni offside?
Kama ulivyokuwa ukisema. Tupumzike kidogo hapa, eh? Sawa.
Ile kule ni line 1, line 2.
Kule ni line 2.
Ni mimi yule.
Ni wewe huko.
Sawa.
Wewe ndio unatakiwa
Umetia boko hapa.
Hapa nataka tutazame kitu moja. Mchezaji anahukumiwa kwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea wakati gani?
Mchezaji anahukumiwa wakati wa kuotea pale anapopokea mpira kutoka kwa mwenzie wakati ameshakuwa offside position.
Yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko mpira na wapinzani
kuliko mpira na wapinzani wale wawili.
Wawili.
wawili, au sivyo? Sasa tunaanzia hapo na mpira ulipopigwa na mwenzake, au sivyo?
Ndio.
Mpira ulipopigwa na mwenzake.
Pigwa na mwenzake.
Sasa
Ana mpira sijakapiga adui ukasema iko offside. Back pass.
sawa, unamwona huyo?
Ndio.
Huyu ndio
Last defender huyo.
second last defender.
Second last defender.
Second last defender, maana last defender ni yule
Second
Goalkeeper.
goalkeeper.
Okay.
last defender. Sawa. Tumpe blue huyo. No, blue itakuwa mbao. Mwadui tuwape hii nyeupe. Sawa.
Sasa.
Hapa tumweke namba 1 hiyo. Sawa. Anayepiga cross Pastori Atanas huyu hapa amezingwa na
Huyo amezingwa na
mchezaji wa Mwadui.
Mchezaji wa Mwadui hapo.
chama mchezo.
Sawa. Anaye wachezaji wawili ambao
Shambulia.
wanashambulia.
Namba 2 anaonekana ipo karibu zaidi na huo mstari ama iko sambamba na namba 1 wa Mwadui ambao ulimpa rangi nyeupe. Yes.
Musa, hapa nadhani tunathibitisha kwamba hayupo sambamba na mstari. Aliyoko sambamba na mstari ni defender wa nani?
Wa Mwadui
Wa Mwadui. Sawa.
Au kwa maana nyingine,
Wakati cross ilipo kwa inapigwa.
ilipopigwa.
au kwa maana nyingine,
Ndio.
yule jezi namba 20 ambao ndio wa
Ndio. Wambao.
mbao wako ndani ya penalty area.
Yeah.
Jezi namba 20.
Na yule
Namba ngapi wa Mwadui? Namba 6, namba ngapi?
namba 4 sijui namba wako ndani ya penalty area.
Namba 6. Just namba 6. Okay.
Lakini jezi namba 10 hajaingia ndani ya penalty area. Huyu hapa.
Ndio. Saidi Junior.
Kwa nini umemkimbilia Said Junior?
Nimemkimbilia Saidi Junior line 2 kuja kumkamata offside.
Yeah.
Si ndiye aliyefunga goli huyo?
Kwani alifunga goli? Hebu ngoja tuangalie basi kama goli limefungwa au vipi.
Ifungwa.
Goli lilifungwa kumbe.
Ifungwa.
Okay.
Mpira kutoka kwa huyu.
Mpira unatoka kwa
Kwa huyu. Huyu alikuwa ni, umeona hiyo? Bwana Kawambwa ulinyanyua kibendera.
Kwamba nimesema ni offside, kumbe sio offside.
Sasa sisi washika vibendera huwa tunasema vipi?
Washika vibendera au waamuzi wasaidizi, sio?
Assistant. Waamuzi wasaidizi. Unaambiwa vipi? Mtizame second last defender wako ulivyokaa naye, alafu tizama na mpira unakotoka.
Ndio.
Manake wewe uwe kama kichaa kichaa hivi, manake kichaa kwa maana kwamba utimize wajibu wako.
Wajibu wako.
Sasa hapa kwa haraka haraka ulitizama tu yule aliyekwenda kucheza mpira, hukutizama mpira umetoka kwa mchezaji mwenzake, huyu akiwa wapi.
Ndio. Kwa hiyo hii haikuwa offside.
Haikuwa offside.
Haikuwa offside kwa wachezaji wote
Haikuwa offside kabisa.
Wote.
Ingekuwa ni offside kama namba 20 ndiye angefunga
wawili.
Angesogea.
huo mpira. Lakini namba 10 katoka onside. Hakuwa offside.
Namba 20 naye alikuwa offside.
No, hayupo offside.
Mimi kwa upande wangu Manyama Bwire naona hata namba 20 naye hakuwa ameotea.
Hayupo offside.
Hakuwa offside kwa sababu alikuwa yuko close
Hayupo offside.
Ipo na yule beki wa Mwadui.
na yule nani. Unaona?
So unaona?
Unaona? Wako sawa.
Tena kama anavyosema
Tena
Yani no,
kazi
yeye yule kazidi huko.
huyu bado yupo kwa juu, bado
bado yuko nyuma.
Bado yuko nyuma.
yupo nyuma.
Unaona? Bado yuko nyuma.
Yani hapa hapakuwepo na mchezaji wa mbao ambaye alikuwa offside.
Hapakuwepo na offside. Sasa tizama. Assistant 2 ulipokuwa wewe ushaachwa.
Na ndio maana ilikuwa rahisi kusema iko offside.
Ngoja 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 tukuonyeshe vizuri ulipokuwepo.
Unaona sasa uliko kuwepo hapa. Mstari huku kule 20 namba sijui na namba 4 wale wameshakuacha mbali.
Uko mbali.
Sasa hapo ulitumia jicho la kengeza kutaka kujiondoa kwenye lawama kwamba waliotangulia wewe labda kwa vile wamekuacha kwamba umruli yule kwamba ni offside. Hakuna.
Wewe Hapakuwa na offside.
Hapakuwa na offside hapa.
Hapakuwa na offside.
Asante sana. Darasa leo ni nzuri kweli kweli. Asante sana kwa Manyama Bwire ambaye anamwaga hapa notes za kutosha. Uvivu wako tu wa kuandika ndio utakufanya ufeli mtihani wa mwisho. Bwana, tuende katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, mechi ambayo ilikuwa ina heka heka kweli kweli. Najua hapo ulipo unasubiria kuona matukio yote, na si tukujuze tu kwamba tunayo yote hapa, tujaacha hata moja. Na kwa tukio la kwanza ilikuwa linamhusu golikipa Ramadhani Kabwili, kijana ambaye ameaminiwa na kupewa nambari 1 ama nafasi ya kwanza kwenye kikosi hiko cha Yanga. Alifanya nini Ramadhani Kabwili? Kama ulitazama mchezo huu, basi ni tukio ambalo alionekana badala ya kudaka mpira akadaka miguu ya mchezaji wa Ruvu. Kwa nini haikuwa penalty? Mimi sijui. Yuko hapa mwamuzi wakati ambaye haya ndo makosa yake ambayo ameyafanya. Sisi line 1 na line 2 tutakuja kuangalia hapa.
Bana, kwa hiyo save zamu yangu mimi. Sawa. Mwamuzi wakati pia anasaidiwa na waamuzi wasaidizi kwa matukio ambayo mwamuzi wakati hajaona, au sivyo? Na mwamuzi msaidizi kana. Nisaidie hii hapa. Mimi tukio sijaliona.
Napigwa hapo. Anampiga chenga goalkeeper. Kwanza kaanza na mguu.
Ni goli. Goli la kaskazini.
Of course, mpira aliugusa na mkono wake, lakini tayari alikuwa kashamla chenga, amini kashampiga ngwara mchezaji wa Ruvu. Yaani Kabwili kati ya mpira na mguu alianza kucheza miguu. Angalia vizuri hapo. Unaona? Alafu ndo baadaye akagusa mpira.
Bwire.
Naam.
Hii tukio mimi linanichanganya.
Hili lisikuchanganye.
Lakini huku line 2. Line 2 nisaidie wewe.
Hii ni line 2.
Nisaidie wewe.
Na kwa upande wangu kama nilivyosema, hapo ungeweza kupause kazi.
Okay,
Angalia miguu ya Ramadhani Kabwili kabla ya mkono wake ujaenda kugusa mpira.
Okay. Okay.
Hapa naomba niseme kitu kimoja.
Hapo.
Hapa naomba niseme kitu kimoja. Hapa line 2 hapa hutakiwi kuweka lolote. Hutakiwi kuchangia chochote hapa. Ukitizama na pale center referee alipokuwepo.
Ndio.
Alafu vile vile Ramadhani Kabwili pamoja na
Center referee hapa yuko wapi? Hii kumbuka hii ni counter attack.
Ni counter Hapa hebu tizama hawa wote hawa line 2 wamekuzinga hawa.
Sawa.
Kabwili kakupa mgongo, striker kakupa nusu ubavu.
Ndio.
Hutaweza kuona tukio hili.
Tukio lenyewe.
Ukija kutizama alipokuwepo center referee alikuwa karibu sana Na tukio.
na tukio lenyewe.
Center referee alijivua lawama kiukweli kabisa, wala hakuwa wrong position.
Kazi anasema alikuwa ni counter attack. Kwani alikuwa wapi referee?
Tuangalie.
Ukimtizama alikuwa karibu sana na alafu baadaye kama ulivyoona center referee watakavyomuonyesha hapa, alifanya kama anarudi nyuma hivi. Kwa maana yake alikuwa karibu sana.
Huo mkono hapo. Kazi kuna mkono nauona.
Mkono uko wapi?
Kuna mkono hapo umenyoshwa hivi ukirudisha nyuma wa mwamuzi.
Wa kudai penalty. Sawa.
Kwa engo hii sijui kama tutamuona. Huyo hapo.
Huyo hapo. Ai, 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 ai.
Unaona?
Mama, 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 mama,
Unaona? Unaona amerudi? Unaona Osman Kazi ulivyorudi?
mama, mama.
Unaona Osman Kazi ulivyorudi nyuma? Kwamba bwana nimeona lakini hakuna tukio la aina yoyote.
Mama, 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 Mama.
Anaitwa nani mwamuzi?
Mimi anatokea mkoa wa Morogoro huyu nadhani.
Kwa Morogoro huyu?
Yeah. Anatokea Morogoro huyu. Lakini no matter hata awe anatokea wapi, au sivyo? Muhimu ni kwamba ni mwamuzi aliyechezesha mechi
ya Yanga na
Ruvu Shooting, au sivyo? Na kwa tukio hii kweli mimi nakubali kwamba kweli mimi penalty sikutoa.
Ulikuwa karibu sana,
Nilitakiwa kutoa penalty lakini sikuitoa hiyo penalty.
Na penalty haswa hapo iko wapi? Kwenye kumalizia hapo kazi kabla tujakwenda break.
Hebu tizama.
Maana unaweza ka argue kwamba Kabwili pia aliucheza mpira kwa
Kabwili hakuucheza mpira. Kabwili alianguka kwanza
Alianza kucheza Mguu.
mguu.
Alimtegea. Na halafu ndio akaenda
Mpira ule kaenda kuudaka baada ya mchezaji kishaanguka chini. Unaona? Unaona?
Huyu hapa unaona?
Unaona?
Kaucheza.
Unaona?
Haja
Unaona? Na halafu sasa basi hakwenda kwa nia kama yeye yuko ndani ya penalty area yake, ana ile uhalali wa kulindwa kama golikipa. Kenda kwanza kenda kumuingia miguuni humu.
Ndio.
Kuna kinacho tena, hiyo ni kama inaitwa tripping.
Yeah, tripping an opponent. Anamtegea Yeah.
Tripping an opponent. Alimtegea kwa kumuingizia miguu bila kutumia mikono.
Ndio.
Angekwenda kwa mikono hivi tungejua kwamba yule ana nia ya kwenda kushika mpira. Labda yeye sasa ndio afanyiwe foul.
Ni sawa sawa.
Lakini yeye kenda kuingia kumfanyia tripping kwa ajili kwa ile inaitwa foot foul. Badala ya
Foot foul. What is foot foul?
Yani nani faulu ya kutumia mguu.
Okay.
Ambaye ni goalkeeper.
Sawa.
Bwana, haya bwana, Manyama na kazi, tunarudi hapo. Hiyo ni rasharasha tu katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Yapo matukio mengi sana, kama unaliona hilo ni kubwa, nikujuze tu wala sio kubwa, na matukio hapa kama 11 kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Hiki ni kipenga cha mwisho, darasa huru kabisa, sheria 17 za soka, na hii ni Azam Sports 2. Usiondoke hapo, tunarudi hivi punde. Naam, mtazamaji wa Azam Sports 2, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho, na kama umepitwa na matukio ni kujuze tu tunakwenda katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Tukio moja tayari tumeshalitazama hapa, ilikuwa ni tukio la Ramadhani Kabwili, lakini bado kuna matukio mengi sana. Bado upo nami Musa Kawambwa, na leo ninaye line 1 mwamuzi msaidizi mstaafu Manyama Bwire. Ameshatoa nondo za kutosha hapa Manyama Bwire.
Naam.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Umeonyesha kwamba wewe kweli ni line 1.
Naam.
Haya, lakini pia ninaye Osman Kazi pale, mwamuzi wa kati. Uko sawa sawa?
Alhamdulillah.
Tayari kwa mapambano, tuendelee.
Bila shaka.
Haya, basi Kazi, bila kupoteza muda tukaangalie tukio la pili kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Ilikuwa ni tukio ambalo Ruvu walidai penalty, lakini je, kabla ya tukio la kudai penalty hakuna mchezaji aliotea kwenye tukio hili?
Tukio la offside ni tukio linalohukumiwa na mwamuzi msaidizi.
Sawa.
Sawa. Na kwa tukio hili hapa mwamuzi msaidizi aliyehusika ni line 2. Sawa.
Sawa.
Line 1 I mean center referee nilikubali kwamba penalty sikutoa kwa kosa la Kabwili. Sawa. Sasa ngoja tuangalie hii hapa. Je, ulikuwa sahihi Musa?
Leo matukio mengi line 2.
Jiandae. Jiandae shehe. Sawa. Tubaki hapa. Tubaki hapa.
Bwana, najiona kama niko sawa sawa na mchezaji ambaye anapiga mpira
badala ya kuwa na
mchezaji ambaye umemzungushia duara jekundu.
Obviously. Huyu ndio mchezaji Said Dilunga ambaye alikuwa anashambulia lango la Yanga. Sawa. Imeshathibitika kwamba alikuwa offside. Sawa. Lakini pamoja na kwamba alikuwa offside, amesukumwa ndani ya box na Abdalla Shaibu.
Abdalla Shaibu sio Haji Mwinyi aliyekwenda
Hapana, huyu ni Abdalla Shaibu.
Ni Abdalla Shaibu.
Ya, huyu ni Abdalla Shaibu.
Okay.
Jezi namba 23.
Sawa. Huyu ni Abdalla Shaibu. Haji Mwinyi angekuwa yule ni amesukumwa ndani ya box.
Kwa sababu hukutoa hukuhukumu kwamba ni offside. Hakuna kipenga kilichopulizwa hapo.
Hapana.
Hakuna kipenga kilichopulizwa.
Hakuna kipenga hapo.
Tukio liliendelea.
Hapa Mpira bado.
bado. Hapo ndio mpira unatoka. Stop. Unamwona mwamuzi msaidizi pale alipo?
Ameachwa mbali sana.
Ngoja, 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 ngoja tumpe namba mwamuzi msaidizi sehemu alipo, na kuna tukio tayari ameshalifanya hapa. Sawa? Kuna kitu hapa amekifanya. Au sivyo? Kwa nini amebaki pale mwamuzi msaidizi? Namba 2. Musa, kwa nini ulibaki pale?
Kwa kumaanisha kwamba ni offside.
Obvious.
Obvious.
Ina maana ali hukumu offside. Kosa lililo uvunjifu wa sheria iliyotokea awali ni offside.
Sawa.
Kabla ya Kabla ya penalty.
penalty.
Kwa maana hiyo tunahukumu nini?
Tukio
Kosa la kwanza. Tukio la kwanza. Kwa hiyo Musa ulikuwa sahihi pale.
Wewe ulikuwa sahihi.
Ulikuwa sahihi.
Ulikuwa sahihi.
Safi sana, safi sana line 2.
Haya, ni mara chache sana kupata standing ovation kutoka kwa Osmani Kazi. Lakini tukio la tatu pia nalo lilikuwa linahusiana na offside na si wengine ni Ruvu Shooting hawa hawa ambao walikuwa ni wageni wa mchezo huu dhidi ya Yanga. Lakini hii ilikuwaje? Kama hii mwamuzi msaidizi ama line 2 alipatia vipi kuhusiana na hili la tatu ambalo lilikuwa linahusiana na offside kazi?
Lilimhusu line 1. Sasa Sasa bwana.
Hili za line 1. Tumwachie Manyama hapa.
Sasa ajihukumu mwenyewe.
Play tulione kwanza.
Tunakuachia bwana, uwanja wako.
Msiniachie, tuko pamoja.
Tunakuachia bwana.
Kimajukumu.
Tunakuachia.
Kwanza tuone tukio lenyewe lilihukumiwa nini? Full tukio.
Ndio tunaenda huko huko.
Sawa.
Mpaka hapa. Huu mpira ulipokuwa unapigwa. Kuna offside hapo?
There is no offside. Hakuna offside hapo.
Kwa nini hakuna offside?
Kwa sababu
Kwa sababu?
Kwa sababu ni jezi namba 7 kama sikosei huyu. Na huyu hapo, na huyu hapo.
Sawa? Halafu
Na huyu hapo.
Huyu.
Wako level na yule pale.
Hivyo wako level kweli? Naona kama namba 1 aliyopewa namba 1
Yule kule.
Namba 1 nyeusi
iko karibu zaidi na mstari wa njano.
Yule yuko karibu kuliko huyu.
Yuko ndani ya mstari wa njano.
Yuko ndani ya mstari wa njano.
Yuko? Yaani mstari wa njano unaishia
Kwenye nani mguu wake.
kwenye mwili wake Alipo yeye.
alipo yeye.
Huyu bado yuko mbali.
Huyu yuko nyuma kabisa.
Yuko nyuma.
Kwa hiyo hapa kuna offside?
Hamna offside.
Kwa sababu tayari kuna wapinzani wawili wa timu inayoshambulia wapo. Wapinzani wawili wa timu inayoshambuliwa.
Wawili. Inayoshambuliwa.
Au sivyo? Wapo pale. It means Dilunga hapa hakuwa offside.
Hakuwa offside.
Sawa.
Lakini kibendera kilinyanyuliwa.
Ndio hivyo tena.
Ngoja tuangalie line 1 aliamua nini? Ehe. Kinachotokea?
Ikampoteza hata confidence.
Ehe.
Aha, mimi nataka kukibendera nimuone. Huyu hapo. Na iko sehemu sahihi.
Yuko sehemu sahihi, yuko sehemu sahihi, yuko sehemu sahihi.
Akanyosha kibendera.
Kwa nini kanyosha?
Sasa ndio
Kwa nini umenyosha?
Ndio kama vile ndio nilivyosema mwanzo, nilivyomwambia Musa Kawambwa kwamba
Manyama Bwire. Kwa nini umenyosha?
Ndio.
unapokuwa nani tupia pale alipo nani last second defender wako, alafu na pale mpira unapochezwa. Mimi nilitazama sehemu moja tu.
Sehemu mpira ulipokuwa unapigwa.
Ehe.
Hukumtizama?
Sikumtizama yule second last defender wangu. Ni ndio nikaja nikaona kwamba huyu nani hapa. Kamati ya masaa 72 inatakiwa nihukumiwe na wala sitakataa chochote.
Kosa la kibinadamu.
Ni kosa la Asante.
Tunakuachia.
Haya, asante.
Hapa kamati ya masaa 72 ni mimi na Musa. Kwa hiyo hapa sisi tunakuachia.
Unaniachia.
Ngoja tuachie kamati zingine.
Nashukuru sana.
Hilo tumeliona kazi. Twende tukio jingine kwa sababu kuna matukio mengi sana kwenye mechi hii na nia yetu hapa mtazamaji ni kuweza kuyaonyesha yote. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ina heka heka ya kutosha kweli kweli. Golikipa wa Ruvu Shooting alionyeshwa kadi ya njano kwa kupoteza muda. Mambo time wasting kila siku pia tunajifunza hapa katika kipyenga cha mwisho. Kuna wale ambao wanapoteza muda dakika ya kwanza, tunajiuliza huyu kaja kucheza kweli mpira, lakini zimefika dakika 77 77 hivi ni kawaida kwa wachezaji wengi kupoteza muda, hususan kama mnaongoza au timu zikiwa ziko sare sare na pumzi zikianza kukata. Ni kweli golikipa alipoteza muda ama Heritier Ebenezer Makambo alimchezea foul? Kazi.
Musa, hapa kuna bonge la darasa hapa.
Hapa kuna bonge la darasa.
Hapa kuna darasa moja ya kipekee sana. Sawa. Angalia distance ya goalkeeper na Heritier Makambo. Sawa?
Far away.
Sawa? Hapa wamekutana.
Makambo kamgonga hajamgonga?
Hapa imetokea tukio. Sawa? Wamegongana.
Wamegongana?
Wamegongana. Kwa sababu gani wamegongana?
Sawa.
Goalkeeper ametoka golini kwake. Ameenda sehemu Makambo pamoja na mchezaji wa Ruvu Shooting walikuwa nao wanaenda kuwania mpira. Tuanze upya. Sawa? Kuthibitisha hili nalo nasema.
Alafu na kauli ya center referee kwamba wamegongana ili kuondoa ile kwamba amegongwa.
Sawa? Unaona?
Unaona?
Sawa? Makambo hajaenda kumgonga goalkeeper pale.
Huoni kuna movement Makambo anaifanya?
Obviously movement ipo.
Movement ipo na hata kwenye sheria.
Kwa sababu ule mpira golikipa alikuwa kashaukamata.
Yes, na alikuwa kwenye motion.
Lakini Makambo anaonekana kabisa kudashi hivi kumgonga.
Listen. Angalia Musa, angalia vizuri. Sawa eh? Angalia mpira unapopigwa.
Sawa. Mwangalie
Mwangalie golikipa.
Stop.
golikipa kaudaka.
Unaona?
Sawa? Nani alikuwa anaenda mbele na nani alikuwa anarudi nyuma?
Aliyekuwa anakwenda mbele kabla hujajibu ni goalkeeper. Kwa speed ya kudaka.
Goalkeeper ndo alikuwa anaenda mbele, kwa maana alikuwa anafuata mpira
Kwa hivyo yeye amekwenda kumgonga nani? Makambo
Heritier Makambo.
akiwa kwenye motion ya kufuata mpira.
ya kumfuata mpira.
Sawa?
Tunasema hivyo kwa maana moja. Makambo labda angeonyesha mkono wake huko hivi. Hapo pangekuwepo na ishara yoyote kwamba Makambo alikusudia yule, lakini amesimama.
Amesimama hivi.
Yule akaja akaishia hapa.
Kajigonga.
Kajigonga yeye.
Sawa.
Na kugongana huko kwenye mpira kupo.
Kupo.
Kupo kabisa.
Kupo.
Because football is a game of
Body contact.
Body contact.
movement and
Movement.
And body contact.
body contact. Watu wanasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hakuna sehemu ambayo tunasema kuna restriction kwamba mtu fulani huruhusiwi kwenda kwenye eneo fulani. Kwa hiyo hapa alichokifanya goalkeeper, kaudaka ule mpira, lakini kwenye ile motion unaona
Unaona?
amegongana na Makambo.
Hata Makambo akashangaa.
Sawa?
Na huenda akawa alifanya makusudi nikajigonge.
Makambo lazima nani hii?
Awe asimame kwa
Si hiyo ya kwamba goalkeeper kafanya makusudi, no. Kwa sababu gani? Yuko kwenye motion ya kufuata ule mpira.
Sawa.
Yupo kwenye motion ya kufuata mpira hakika. Sawa? Na kafanyikiwa kudaka ule mpira, lakini akashindwa kujizuia, break yake ikawa mwili wa Makambo.
wa Makambo.
So now that is not a foul. Unasikia? Angalia kilichoendelea. Amedondoka chini.
Anaupiga mpira nje.
Sawa? Kaupiga mpira nje.
Nadhani mambo haya ya kupoteza muda yangekuwa yanapungua kama ukishaonekana unapoteza muda, faulu inakwenda upande wako.
Angalia sasa hapa.
Sasa
Look at this. Umeona eh?
unaona? Yeye ndiye aliyejigonga.
Amejigonga pale. Sawa?
Unaona?
Hivi mnamwona Makambo alichofanya?
Kajigonga.
Makambo yani kajigadi tu kuona, kwa sababu goalkeeper anapokuja kaka anakuja kwa nguvu, mind you, unaambiwa goalkeeper usi.
Hajafanya chochote. Amesimama. Kajigadi. Unaona?
Sasa
Mkono wa Makambo mnauona?
Haukuna nini?
Kaze mrudi hapo nyuma kidogo. Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa.
Hapana.
hapa
Huo mkono ulikuwa unauhitaji Makambo kaunyanyua hapo unaonekana.
Hapana. Unaona?
Angalia.
Ndio hivi.
kwa sababu sikiliza Musa.
Kafanya hivi.
Yani amejiegesha kwa sababu gani?
Kajiegesha kwa maana.
Kamuona goalkeeper ndio anatua, lazima ajigadi yeye. Lazima ajigadi. Lazima ajigadi.
Sasa
Si kosa kujigadi. Kwa sababu
assistant number 2 pale wewe hasa kwa haraka haraka wewe ulitegemea pale Makambo asimame vipi?
angefanya nini labda?
Amkwepe.
Labda utambue Musa hapo ulikuwa angeweka nini?
Asingeweka mkono.
Sasa afanyeje na mkono ule?
Ulisema akiweka mkono ndio ingekuwa foul. Mkono unaonekana umewekwa.
Angeunyanyua mkono.
Yani aunyanyue.
This is dangerous. This is not.
Kwa maana kwamba ameweka gadi iko.
Hapa chini unasikia?
Hapa yuko katika nani yake.
Kwa hapa mkono wangu ulipo, unasikia?
Huko sehemu ya kawaida. Si ya kuonyesha kwamba labda anakusudia kutaka kumuumiza mchezaji.
Au tuseme sehemu ambayo mkono wa Makambo hapo ulipo, unaona hiyo? Siwezi nikasema kwamba hii hapa ni it's not dangerous play. Ingekuwa hapa Musa,
Kawaida.
Sawa.
unasikia? Usawa huu ndio ingekuwa dangerous play.
Dangerous play. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kabisa mwamuzi kumuonyesha kadi ya njano.
Sawa? Sasa no, hapa kuna kitu.
Sasa tunakuja, kuna kitu ambacho utakuja kukifurahia wewe ambacho tumekinasa kwa
Goalkeeper yupo chini. Sawa eh? Mwangalie referee hapa anafanya nini? Kafanyaje hapo?
ka blow whistle,
Anapuliza filimbi, anapuliza filimbi.
Amefanyaje?
kapuliza whistle. Haya, filimbi.
Kapuliza firimbi. Maana ya kupuliza firimbi inamaanisha nini?
Maana ya kupuliza filimbi maana yake kwamba pana kosa.
Anasimamisha mchezo.
Amesimamisha mchezo kwa kosa.
Kwamba kuna faulu imechezeka pale.
Na kama ni faul imefanyika ni goalkeeper wa Ruvu Shooting.
Kachezewa faulu.
Hapana. Hapa hakuchezea faul.
Amecheza.
Amecheza kwa sababu yellow card ilikwenda kwa Ruvu shoot, kwa goalkeeper wa Ruvu Shooting.
Yes, ndo time wasting.
Mzee Bwire, hiyo swala la yellow card tutakuja kwenye hii tukio.
Goalkeeper kacheza foul?
Hakucheza faulu.
Goalkeeper hajacheza foul.
Hajacheza faulu wala hakuchezewa faulu.
Hapa hakuna foul iliyotokea.
Hakuna faulu.
Lakini hii firimbi imepulizwa baada ya kuonekana goalkeeper yupo Sio?
chini.
Nani kapuliza firimbi?
Ni mwamuzi.
Mwamuzi amepuliza firimbi. Sasa angalia, mimi ndo nimepuliza firimbi. Leo mtanikanga sana.
Sasa.
Potelea mbali.
Haya.
Why yellow card? Kwa nini kadi ya njano?
Tafasiri ya Osman Kazi, center referee, alimwadhibu golikipa wa Ruvu Shooting kwa kitu kinaitwa simulation. Sio wasting time. Simulation.
Kwamba amemdanganya.
Amemdanganya referee kwamba mimi nimeumizwa na Makambo. Kumbe referee alivyoona sivyo. Kwa hivyo ndio ikatoka yellow card kwamba ni simulation.
Sawa.
Sasa hapo basi mwamuzi angeturidhisha sisi, ingekuwa ni indirect free kick kwenda kwa goli la Ruvu Shooting. Lakini alikufanyika au la sivyo, kama kwingine vyovyote vile ingetokezea, basi kama ingekuwa ni referee's ball kwa kumfavor kwamba golikipa labda kaumia baada ya kuanguka chini, kwamba ameapply kitu kinaitwa fair play, basi referee angedrop ule mpira uwe ni referee's ball. Hiyo yote haikutokezea. Kwa maana hiyo sasa hapa referee katudanganya, tunashindwa kumjaji kwamba ile filimbi ilikuwa ni ya nini. Mimi kwa haraka haraka kwamba ile filimbi ilikuwa kwamba golikipa kamdanganya kwa kwamba Ruvu Shooting
Kulikuwa kuna haja ya kupiga filimbi hata kama golikipa labda amedanganya hiyo simulation.
Mimi kuna swali nataka nimuulize Manyama Bwire.
Sawa.
Tizama itukia.
Naam.
Sawa. Sisi wote tunajua what is stimulation.
Simulation.
Hapa kuna stimulation. Is there a contact? Hamna contact kati ya goalkeeper na Makambo?
Contact ilikuwepo.
Ipo.
Ipo.
Na kama wamegongana.
Wamegongana.
Sawa. Hakuna nani, hakuna uwezekano kwamba kweli goalkeeper amepata injury?
Pale ilikuwa ni fair body contact.
It's a fair body contact, but wanapogongana ina maana inaweza ikatokea mtu hata wanapowania mpira mtu anaweza akapata maumivu jinsi wanavyogongana, hata kama it was a fair challenge.
Yeah,
au sio? Hapa tunapozungumzia stimulation, it means kwamba hakugongwa,
Hakugongwa.
Hakugongwa. Je, aligongwa? Hakugongwa?
Waligongana.
Waligongana.
Hakuna, hakugongwa ila
Kwa hiyo so it means hapa stimulation tunaiondoa.
Tunaiondoa.
So there's no stimulation. Kwamba there was a body contact. And kama kulikuwa na body contact, injury is a possibility.
Inawezekana.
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 Yeye alidiriki kusimamisha ule mchezo baada ya kuona kwamba goalkeeper, na alisimamisha mchezo wakati gani? Naomba tuangalie. Hii tukio ilikuwa dakika ya 76, 75 na sekunde 50, ambayo ndio dakika ya 76. Paka anakuja kumuonyesha kadi. Angalia ni dakika ya ngapi? Angalia ni dakika ya ngapi hiyo?
78 hiyo.
Dakika ya ngapi kaonyeshwa kadi?
78.
Dakika ya 78. How many minutes hapa zimeondoka?
3.
3 minutes zimeondoka. Au sio? Kama zimeondoka dakika 3. Au sio? Je, alikuwa hatibiwi pale chini huyo goalkeeper kwa muda huo?
Ameshatibiwa.
Ametibiwa.
Ameshatibiwa.
Then how unawezaje kusema kwamba alikuwa anadanganya? He was wrong kwa sababu kwanza alisimamisha yeye mchezo kwa ajili ya matibabu na goalkeeper katibiwa ndani kwa kipindi cha dakika 3, alafu unakuja una mwadhibu. This card for me hapana.
Haya.
No.
Ndio.
Hii kadi haikustahili.
Haikustahili.
Tuache tukio hilo, twende kwenye tukio kubwa kabisa ambalo nadhani kasema hata afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire niliona akifanywa interview akisema kwamba goli la kwanza la Yanga walikuwa wameotea offside. Haya, kazi offside nimekwambia hapa lazima iwepo kwenye kipyenga cha mwisho, yani huwezi kuepuka matukio ya offside. Tambwe goal 1, no offside.
Hii ndio
Hii ndio yani ndio tukio kubwa. Yani
Wala lile sisi kwetu sisi tunaliona si
Huyu ni Masau Bwire, sio Manyama Bwire, sio? Yule ni Masau Bwire.
Ile ni Masau Bwire.
Haya.
Yaani hili sisi ndio tunaona kabisa. Yaani hili si tukio.
Hapa kwanza Ibrahim Ajibu anapopiga cross, naomba tumtizame Ibrahim Ajibu huyo hapa.
mpira
Sawa. Makambo na mfungaji wa goli.
Haya.
Kuna mchezaji offside hapo?
Mchezaji wa Ruvu ndio yuko offside.
No, yule ni defender, hawezi kuwa offside.
Yeye ni defender.
And basi ndo yani kwa mantiki hiyo.
Yeah.
Kama kuzidi amezidi mchezaji wa Ruvu.
There's no offside.
Hapa hamna offside hapa.
Sawa.
Hamna offside.
There's no offside. Sawa. Okay.
Ajibu kapiga mpira.
Ajibu anaupiga huo mpira.
Bado. Mpaka hapo.
Stop. Acha iende kidogo. Rudisha kidogo. Rudisha kidogo. Hapo.
Hapo. Makambo na Hamisi Tambwe nani yuko mbele?
Makambo.
Na Makambo si ana mpira?
Ndio.
Haya, hapo offside iko wapi?
Offside inahukumiwa, inavunjwa na vitu viwili. Two last opponents.
Sawa.
Au na mpira. Au na mpira. Kwa hiyo hapa Makambo tulishaona hakuwa offside.
Hata Tambwe alipotokea hakuwa offside.
Hakuwa offside. Sawa. Hapa mfungaji wa goli ishafahamika. Tambwe ndiye aliyefunga goli.
Ndio alifunga goli.
Sawa. Mbele ya Tambwe kuna defender wangapi?
Mmoja tu ambaye ni goalkeeper.
Goalkeeper peke yake.
Peke yake.
Lakini kuna na mpira.
Na mpira.
Mpira tayari upo mbele.
Ambao ndo anao Makambo.
Yes.
Okay.
Mpira upo mbele.
Mpira ushakuwa mbele.
Sawa.
So sio lazima kuwepo na
beki mwingine.
Na beki mwingine.
Na beki mwingine.
Hii ilitokea kwenye mechi ya Yanga na Lipuli. Mpira unatoka kwa Kelvin Yondani unamkuta Mrisho Ngassa. Yeye na Heritier Makambo. Ngassa anampasia Makambo anausukuma.
Yeah, sawa sawa.
Sio unakumbuka ile tukio?
Sawa sawa, yes.
Tulikuja nalo hapa.
Sawa sawa, ndio. Sawa sawa. Similar incident ndio hii hapa. Kwa hiyo
Hapo hamna offside.
Hapo Manyama Bwire umeenda vizuri.
Sawa.
Hapo hamna
Kazi naomba unitafutie tukio la Papi Kabamba Shishimbi ambayo linaonekana kabisa kwamba aliunawa mpira ndani ya eneo la amesema penalty area, kama Manyama Bwire alivyonifundisha hapa niseme ni penalty area.
Kafanyaje?
Ni moja kati ya tukio ambalo pia nalo lilikuwa ni kubwa. Ni kweli Papi Kabamba Shishimbi aliunawa mikono yake ile aliweza kwenda kuugusa ule mpira ama vipi? Ninao wataalamu hapa, naomba ili umwachie Manyama Bwire, wewe litafute hapo, alafu tumwachie Manyama Bwire aweze kutueleza kwenye tukio ile Ruvu penalty claim Shishimbi, tuweze kulitazama hapo. Manyama, ili tunakuachia wewe.
Nashukuru.
Sitaki kazi hapa atie neno. Nasubiria tuone ili maana nalo ni tukio la moto. Play hapo kazi tuone.
Jamani, mfanye basi mpango angalau hata chai basi. Mimi hapa ni kunje zangu nne, mniweke kikombe ya chai hapa, kofi.
Haya, Manyama Bwire, tuambie. Ilistahili kuwa penalty?
Mimi ningekuwa center referee. Pale ni penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu tuwa tuna vitu vitatu ambavyo vinamlinda mtu anayefanya kama hivyo. Kuna kitu kinaitwa DSI. Mpira unapokuwa set play, kwa maana dead ball. D kwa maana kwamba distance.
Wakati huo kazi, naomba unisaidie kurudisha ile tukio afu ulistopishe pale ambapo Shishimbi anaonekana ameunawa. Tuendelee Manyama.
Nasikia? Kwa maana ya distance, umbali, alafu speed ya mpira, alafu intentional. Sasa hapa hii mpira unachezwa, sio mpira wa set play ambayo hivi vitu tunaweza tukavijaji kwamba kulingana na umbali na spidi ya mpira, je, palikuwepo na intentional yote ya ule mtu kunani, lakini mpira ulikuwa unachezwa hapa. Yani uko katika normal play, unaona. Sasa huyu alijua tu kwamba hapa shuti litapigwa Linaelekea golini kwake.
na inaelekea golini kwake.
Uliona mikono alifanya hivi?
Ndio.
Ina maana aliugadi ule mpira kwa kutumia mikono yake. Kwa hivyo pale pana kitu kinaitwa intentional. Na ni ndani ya penalty area.
Sawa sawa.
Mimi ningekuwa ni center referee au Usman Kazi, hii kama
Leo mtanikanga sana leo.
Hii hakuitoa makusudi.
Leo
Hatujui ni kwa sababu gani.
Referee huyo hapo Kazi, naomba tuonyeshe hapo referee alipo.
Tena bahati nzuri safari hii uko karibu.
Tofauti na ile tukio la mwanzo.
Safari hii tena uko karibu Na sehemu sahihi, na alafu uko upande huu wa kushoto, nusu kushoto.
na sehemu sahihi.
Na alafu jicho lako liko pale pale. Na mikono ya Makambo si kama imejificha, mikono ya Shishimbi si kama imejificha. Maana ilikwenda kabisa hivi ndani ya penalty area. Masau Bwire umemnyima penalty. Kweli kabisa.
Mwambie Musa, usiniambie mimi.
Okay.
Musa akasema mimi nikae nje.
Kazi nimwambia kwanza atulie kwa
Mimi wala siongei bwana.
Musa Kawambwa,
sababu
Siongei bwana. Haya ni hukumuni.
kwangu mimi, ingawa kuna kitu kinaitwa opinion of the referee. Lakini hii hapana.
Alinyosha Shishimbi, aliunawa.
Alinyosha kabisa. Tena siku nani kwa viganja, kwa hapa nani mikono
Mikono kabisa. Kazi, una lolote hapo kwa dakika moja ya kuchangia kwenye hilo?
Obviously. Mimi nakosaje shehe? Tunasema movement of the hand towards the ball. Mwelekeo wa mikono kuelekea kwenye mpira. Imeonekana wazi kabisa kwamba kulikuwa na mwelekeo wa mkono kuelekea kwenye mpira.
Asante. Basi Kazi, ni kushukuru sana kwa uchambuzi wako huo, lakini pia ni kushukuru Manyama Bwire. Hakika ilikuwa ni darasa huru, lakini darasa zuri sana. Shukrani za dhati pia zikuendee mtazamaji wa Azam Sports 2 ambaye umekuwa ukitazama Kipyenga cha Mwisho. Darasa kama hili litakuwa tena panapo majaliwa wiki ijayo. Nikutakie Merry Christmas na maandalizi mazuri kabisa ya mwaka mpya. Musa Kawambwa, sina la ziada hapa, tukutane tena wakati mwingine. Enjoy Azam Sports 2.